Itaridhia kama hawa waende wakapeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, na wale wasiopata na sisi tulikuwa hatukuchukua fomu, sote tutafanya kazi moja ya kujenga chama hichi. Atakayepata, asiyepata, na sisi ambao hatukuchukua fomu za kupeperusha bendera ili kuwa mwakilishi au mbunge au diwani, sote tutafanya kazi moja ya kukitetea Chama cha Mapinduzi. Mtu asije akaona yeye amepata akawa yeye ndiye bingwa. Hapana, hakuna bingwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa katiba hii hakuna bingwa humu, kwa sababu sote tunaongozwa ni katiba na kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama tunaongozwa ni katiba, wewe unakuja kufanya kazi ambazo zimo ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini utakuja kufanya miongozo ambayo zimo ndani ya kanuni za Chama cha Mapinduzi na taratibu za viongozi wetu ambao watatuteremshia. Kwa hiyo ninawaomba sana watiania wote, la kwanza wasichafuane. Wasichafuane, wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. La pili, tusemeane vizuri, kwa sababu Mungu asema siwezi kukupeleka pale pazuri kama hakuna watu wanakutajia mema, wanaanza kutaja kwa wema. Kwa hiyo naomba sana tutajane kwa wema na tusichafuane. Huu ni mpito tu. Tukumbuke kwamba sote kazi yetu ni moja, kukipeleka Chama cha Mapinduzi kushinda ushindi mkubwa, ushindi ambao haitotokea, haijawahi kutokea, kwa sababu uwezo upo, vigezo vipo ambavyo Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan wamevifanya. Sasa kama hivyo vitu vipo, kwa nini tusishinde? Lengo kubwa, atakaye kuwa chama kimemteua, chama kimemridhia, huyo si mimi Rashidi wala si katibu Charas. Hapana, hicho ni chama kimemteua tayari. Chama kimemteua, huyo anakuja kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi kwa mwongozo wa katiba, mwongozo wa katiba na kanuni. Na hiyo si kazi yake pekee, ni kazi waliochukua fomu, wewe ulipata kubahatika, lakini na sisi ambao hatukuchukua fomu, sote tutafanya kazi moja ya kukitetea chama na kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi.
Mwenezi, tumeshuhudia sasa mchakato ushamalizika. Je, ukibaini pengine kuna mwanachama sasa anapita sehemu kufanya kampeni, ametoa hatua gani?
Ni swala zuri ndugu mtangazaji. Nirudia kusema kwamba mchakato wa kwanza ni kuchukua fomu, wa pili ni kurudisha fomu, mchakato wa tatu ni vikao ambao vitaanza kuanzia Jumamosi, vitaanza vikao. Kwa maana mtu asiende kwa kufanya kampeni sasa hivi, atajichafua yeye mwenyewe. Mmoja anaanza kujichafua mwenyewe, kwa sababu chama hichi ni kikubwa. Chama hichi ni kikubwa na kina macho. Mtu yoyote ambaye amechukua fomu na akaanza kampeni wakati bado hatujaruhusu, chama hakijaruhusu kufanya kampeni, huyo anajiondoa mwenyewe kwa mujibu wa katiba. Haondolewi ni mwenezi wala haondolewi ni katiba. Haondolewa ni katiba, kwa sababu kuna muda wa kuruhusiwa. Kama jamani, wagombea wetu mliochukua fomu ni watu 200 kwa mfano. Sasa tumebahatika 200 nyote mnafaa, lakini kwa sasa hivi tunataka tuwapitishe hawa watatu, kwa maana hawa watatu sasa ndo wataruhusiwa kwenda kufanya kampeni. Tena kampeni hizo zitasimamiwa, si atafanya kampeni anapojua yeye, kwa sababu chama hichi kinaenda kwa katiba na kanuni. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye atafanya kampeni kinyume na maadili ya chama na katiba, huyo amejiondoa mwenyewe, na chama kina macho mengi, kina macho mengi, kina mdomo mkubwa, kina mashikio marefu, kinaona na kinasikia na kitasema kama fulani na fulani, kwa sababu mtu hatahukumiwa, hataikwa mtu, hatapigwa mtu kadi nyekundu kama hajaanza kupewa onyo. Atapewa onyo kwamba bwana we, tulisema bado kampeni, kwa nini ukatuharibia? Usiharibu. Ukifanya hivyo ni kinyume na sheria ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naendelea kuwaomba sana watia nia wote wasubiri vikao viendelee. Vikimaliza vikao tutawaita tena, tutawaita tena kuambia kama bahati nzuri sote ni wazuri, lakini kwa sasa hivi tutaenda na hawa tuwasapoti, tufanye kazi moja ya Chama cha Mapinduzi.